Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asanteni sana kwa kuhudhuria na tumefurahi sana, tumekaribishwa Kitale. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi nyinyi wote na watoto wenu na familia zenu na wasamee madhambi yenu yote na tuingize sote janna bighairi hisab wala adhab. Inshallah nitasoma advice moja ya wale watu wema waliotangulia. Anasema balaghana an imra'atin muta'abbida, anasema tulifikishiwa habari ya mwanamke ambaye alikuwa anafanya ibada sana. Kanat tusalli ad-duha mi'ata rak'a kulla yawmin, huyu mwanamke alikuwa anaswali swala ya duha rakaa 100 kila siku. Duha inaanza saa zile jua imechomoza mpaka dhuhur kibaki kama dakika 15. Kwa hivyo ni almost 5 hours uko naye kuanzia fajr mpaka dhuhur. Huyu mwanamke alikuwa anaswali rakaa 100. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuhusu sala ya duha, sisi Mtume anasema tuko na joints kwa mwili yetu 360. Mtume alayhi salatu wassalam alisema hii maneno kitambo sana, lakini madaktari walikuja kujua juzi ya kwamba mwili ya mwanadamu iko na joints 360. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kila siku ukiamka hizi joints lazima irudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu imagine Mwenyezi Mungu angesema kila mtu kwa joint moja kila siku lipa shilingi 1 ama sumuni, nusu ya shilingi kwa siku, kwa mwili mmoja ni 180 shillings. Watu wangapi wanaweza ku afford shilingi 180 kila siku? Watu wachache sana. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anasema ukiswali rakaa mbili ya duha ni kama umetolea joints yote sadaka. Lakini wangapi wanaswali hii salatu duha? Ni wachache sana. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa anaswali rakaa 100 ya salati duha. Wa kanat tusalli bil-layli la tastarih, na usiku pia alikuwa anaswali wala hapumziki. Wa kanat taqulu li zawjiha, alikuwa anamwambia bwana yake, qum waihak ila mata tanam. Anamwamsha bwana yake, anamwambia amka, utalala mpaka lini? Huyu ni mwanamke anamwamsha nani? Siku hizi mwanamke akijaribu kuamsha bwana, labda hata anaweza pewa divorce. Si ni kweli? Kwa hiyo usiniwachana na mimi, kwenda zenu, usiniamshe. Lakini huyu mwanamke alikuwa anamwamsha bwana yake, anamwambia utalala mpaka lini? Ila mata anta fi ghaflatin, anamuuliza bwana yako, we utakuwa lini katika ghafla? Mchana ni kuzurura, usiku ni kulala. Mpaka lini utakuwa katika hali hii? Aqsamtu alayka, huyu mwanamke anamwambia naapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako, an la taksiba maishataka illa min halal. Naapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako, mchana saa zile unaenda kutafuta biashara ama kazi, ukuje na biashara ya halali. Chakula ile unaleta ndani ya hii nyumba ikuwe ni chakula ya halali. Kisha akasema aqsamtu alla tadkhula an-nar min ajli. Mwanamke anamwambia mimi naapa siku ya kiyama isikuwe mimi mwanamke ndio sababu ya wewe kuingia nar. Utakuta siku hizi wanawake wengi ndio watakuwa sababu ya bwana zao kuingia nar. Bwana anatoka pengine haswali, bibi yake hawezi kumwambia swali. Unajua bwana yako anafanya kazi ambayo sio halali, lakini wewe hujali, maadamu rent yako inalipwa, chakula yako unapatiwa, nguo yako unanunuliwa, wewe hutaki kujali. Huyu mzee umemwacha hivyo, siku ya kiyama akiulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Aanze kusema, "Oh, Mwenyezi Mungu, najua bibi yangu mimi hakuniambia." Wewe utajibu nini? Kisha akaendelea kusema, bar ummak. Huyu mwanamke anamwambia bwana yake, enda ufanyie wazazi wako, especially mama yako, wema. Siku hizi kuna wanawake hawataki hata bwana zao wapigie mama zao simu. Wachana na huyo ajuza, unampigia simu ya nini? Sipigie simu. Wewe tumie pesa yake wala usiende kumuona. Kuna wanawake anafanya hivyo. Sasa huyu alikuwa anamwambia bwana yake kuwa mzuri kwa mama yako. Mama yako hawezi kuwa replaced na kitu yote. Mwanaume leo anaweza oa mwanamke wakawachana, akienda akaoa mwingine wakawachana, anaweza kuoa hata wanawake 100. Lakini mama yako atabaki ni nani? Mama yako. Hakuna kitu inaweza kumbadilisha ikuje mahali yake. Kisha akamwambia sil rahimak, ile uzazi, kizazi, ndugu zako, apti yako, maanti yako, grandfather, grandmother, wale watu wako wa karibu, weka uhusiano, usikate uhusiano. Saizi tuko na mtihani kubwa hii Kenya. Families watu hawasalimiani, watu hawajuliani hali kwa sababu ya mambo ya dunia ambayo haina faida. Sijui mzee aliacha ploti ama sijui aliacha mali kidogo, watu wako kotini miaka kadhaa hawasalimiani, ndugu na dada, ndugu wawili, uncle na auntie, hataki kuonana kwa sababu ya vitu ambaye haina faida. Na wewe utakufa na hiyo mali utawacha hapa. Kuna watu kesi yao ziko kotini, kesi ya mali, watu wanafuatilia kesi, mtu anakufa, watoto wanaingia kwa hiyo vita, wanafariki, yani generation baada generation watu wanang'ang'ania mali ambaye hujui hata kama utakula. Kwa hivyo huyu alikuwa anawaambia bwana yake, sil rahimak, kabila familia yako, watu wako wa karibu, kizazi hiyo ishikanishe, la taqta'uhum, usiwahi kukata hiyo relationship ya familia yako. Fayaqta'u Allahu bika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukikata pia yako wewe pia watoto wako vile ulifanyia wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia the same same. Kwa hivyo hii ndio nasiha ambayo nitamalizia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma farrij hammal mahmumin wa naffis karbal makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana marda al muslimin warham mautana wa mauta al muslimin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وقرن بالعافية غدونا وأصالنا واجعل إلى جنتك مصيرنا ومآلنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.